Wajue TV kwa habari, burudani na matukio.
Ni watu wengi ambao walikusapoti katika swala la kuomba michango.
Yeah. Yeah.
Umemtaja Steve Nyerere, lakini Steve sasa hivi watu wanamtuhumu kwamba mara nyingi anakuwepo kwenye michango na wanasema kwamba ile michango anaitumia kwa faida zake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa wewe alikusaidia kwenye tatizo lako, unaweza kutuambia kwa jinsi alivyo, jinsi ambavyo alidunia tatizo lako kwenye michango, ni mtu aina gani?
Ndio. Ndio. Okay, kwanza niseme katika mchango Steve mimi hajawahi kunichangia hela akaniletea hivi mkononi. Hajawahi kufanya hicho kitu. Isipokuwa tumekuwa tukijadili nani tumwendee, nani tumfuate, na sehemu zote nimekuwa nikienda mimi mwenyewe au mtu ambaye kwa familia yangu. Kwa hiyo hapo siwezi kusema kwamba Steve anakula hela ya mtu au Steve anakula hela za michango, kwa sababu mimi sijakuwa katika tukio hilo, hajawahi kunifanyia kitu kama hicho. Kwa hiyo siwezi kusema hivyo. Alafu kitu kingine, binadamu sisi tumekuwa tukiangalia ubaya tu, tuangalie msaada. Kwa sababu mtu kama Steve akizunguka kutafuta michango, kitu ambacho mwingine hawezi kukifanya. Why usimshukuru kwa ile michango hata kama kweli amekula, lakini amekuchangia na tatizo lako umefanikiwa.
Na ni wachache wanaweza kufanya hivyo.
Kwa nini leo uende kumsema Steve vibaya kwamba Steve Nyerere anakula michango, anafanya nini, wakati kile alichokifanya wewe mwenyewe umeshindwa? Kwa hiyo niseme ni wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Steve ni kama baba wa wasanii kiukweli, tuseme ni baba wa wasanii. Unapokuwa unamueleza shida yako, hakosi ushauri wa kukupa, hakosi njia ya kukupa, na hususan kwa sababu wasanii hatuna pesa, na ndio maana tunaweza kumbebesha mzigo Steve, kwa sababu watu wote pengine hata na wao wanategemea mtu fulani kafa, imebaki milioni 2, weka hapa mezani tugawane.
Steve, okay.
Ndicho ambacho pengine walikuwa wanakitaka.
Okay.
Ndio maana, kwa sababu huwezi kumwambia mtu anachukua mchango wa kitu kidogo, au hususani msiba, harusi, huwezi kusema anachukua mchango wakati alikuwa anapita barabarani mwenyewe, hata gari yake anaweka mafuta kwa hela yake. Leo why umdiscuss kwamba mbakia laki 2 kachukua, unajua alitumia shilingi ngapi mpaka ukupatia ile mchango?
Na haya maneno yalianzia Bongo Movie huko huko.
Yeah, of course Bongo Movie ndiko alikotoka maneno, hayakutoka sehemu nyingine.
Kwa inawezekana labda kwa namna moja ama nyingine, labda Steve kuna baadhi ya pesa ambazo anabaki nazo.
Kwa mimi siwezi kusema kwamba anabaki na pesa kwa sababu sijawahi kumshuhudia hicho kitu. Ila ninaposema kwamba hata kama anabaki nazo, kazi anayofanya ni kubwa.
Anabaki nazo, lakini kazi anayoifanya ni kubwa.
Kwa nini wewe usishukuru kwa kazi yake ambayo ameifanya? Uje umlaumu kwa pesa ambayo labda amebaki nayo? Why uje kumlaumu? Usione kwamba ile fadhila aliyoifanya ni kubwa ambayo wewe mwenyewe umeshindwa. Kwa hiyo watu, binadamu wa sasa hivi wamekuwa hawaangalii zuri, wanaangalia baya, na ndio maana hata sasa ni hatuna maendeleo, kwa sababu makosa ni mengi kuliko mazuri.
Kuliko mazuri.
Yeah.
Okay. Hapo hapo watangazaji wa Shilawadu, Sudi na mwenzake Kwisa ni moja kati ya timu ambao walijitolea sana katika kuombea michango.
Ndio. Kweli.
Lakini niliona comment yako kwenye posti ya Sudi kwamba unamhitaji hospitali TMJ, na watu wakamshambulia kwamba unaitwa na Wastara na unajua kabisa Wastara anaumwa na kabla hapo hakufanya chochote.
Ndio. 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 Ndio.
Ile comment yako ya kumuita TMJ ndio ilisababisha mpaka baadaye wakaanza kujitoa kukuombea michango.
Siwezi kujua kwamba hicho ndicho kilichosababisha au unajua kuna TV zingine huwaga hazipendi uongo. Nikisema hazipendi uongo, pengine hata na wao walikaa wakasubiri waone ni kweli ile tukio au sio kweli. Lakini mwisho wa siku wakaja kugundua kwamba ili tukio ambalo liko kwa Wastara ni kweli anaumwa, na ndio maana na wao wakaweza kunihoji. Mimi nilipokuwa namwandikia Sudi Brown kwamba njoo uje TMJ, nilikuwa natamani kumwandikia mtu yote ninayemjua kwamba natamani watu hata aje tu kuniona, yani of course, kwa sababu nilikuwa nimekata tamaa kabisa ya maisha.
Okay. Wajue ukubwa wa tatizo.
Sio tamaa kwamba nitapona au kwamba sina pesa, maisha yani kabisa kwamba kuishi kwa Wastara hakupo tena. Kwa hiyo nilikuwa natamani mtu yoyote, ndio maana sina mazoea na Sudi wala sijawahi hata kuongea naye hivi. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza ndo niliweza kumtumia comment, naomba uje TMJ.
Okay.
Lakini naamini ile comment waliiona watu wengine. Baada ya kuja Sudi walikuja Channel 5.
Okay.
Yeah, kwa hiyo siwezi kujua, lakini yeah, niseme kwamba wao walijitolea na walisaidia, Na hata Mheshimiwa Rais alipokuwa anazungumza na mimi aliwapoint sana Shilawadu kwa sababu ndiko alikoniona katika kipindi cha Shilawadu.
Ilisaidia Okay.
Kwa hiyo pia wao kama wao walijitoa sana kuweza kunipa support, na sio wao tu, walinisaidia Global Publishers ambao wao ndio walikuwa wa kwanza.
Mm.
Mimi niliwaomba wao kwanza kabla ya mtu yoyote. Waliweza pia kunisaidia katika kutangaza tatizo langu, na pia OSTM ambaye mwezi mzima toka siku ya kwanza tunaanza kuomba hela mpaka ninaenda kupanda ndege India, yule dada alikuwa ananisupport.
Mm.
Hakuweza kuonyesha kipindi cha mtu mwingine yoyote zaidi yangu, kwa maana mpaka leo sina cha kumlipa zaidi ya neno tu kusema asante, ambayo inatoka ndani ya moyo wangu kwa kile alichokifanya.
Mm.
Amefanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo niseme media zote karibu ziliweza kunisupport, ya, pamoja na Shilawadu.
Walikusupport. Okay. Sawa. Kitu kizuri. Baada ya kurudi sasa, baada ya matibabu, kuna utaratibu wote ambao labda ulikuwa umeuplani kufanya kwa ajili ya kukutana na wale watu ambao waliweza kukufikia moja kwa moja wakisubiri majibu ya hali yako, kama hivyo vituo, ulishakutana nao tayari?
Ndio. Ya, niseme kitu ambacho kilinishinda kwanza, watu walikuwa ni wengi sana ambao sikuweza kumwendea kila mtu peke yake.
Mm.
Ya, na nilichofanya kwamba siku ambayo nilikuwa nakuja nilijaribu kuwapa taarifa wote, na niliomba baadhi ya viongozi wa chama chetu cha waigizaji wanisaidie kutoa taarifa kwa waandishi wa habari na wale wote ambao waliosupport, ili tuweze kukutana sehemu moja na kuwashukuru.
Okay.
Na kweli nilifanya hicho kitu na nilifanikiwa kukutana nao baadhi ya watu ambao niliweza kuwashukuru.
Mm.
Pia niliomba hata kwenda kumuona rais, na ninasema tu kwamba mpaka leo natamani kumuona uso kwa uso ili niweze kutoa shukrani zangu nikimtizama kwamba wewe mzee umenisaidia, nimekuja leo kukushukuru, kukushika miguu, kwamba sio mimi tu, hata na wengine pia wakijitokeza usiache kuwasaidia kama anavyofanya.
Okay. Mm. Kabisa, kabisa.
Ya.
Kwa hujapata nafasi manake.
Kwa hiyo ya sijapata nafasi, kwa niliomba nikaambiwa kwamba endelea tu na matibabu kwa sasa hivi, kwa maana bado nina hamu na ninatamani kwenda kuonana naye.
Mm. Ya kuonana naye. Okay.
Ya.
Sawa. Kitu kizuri, tunaamini mwisho wa siku haya yote yataisha.
Ya.
Kuna kauli juzi ilikuwa inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii. Ututhibitishie leo kwa sababu tuko wote hapa kwenye MiMiShow kwamba huhitaji msaada wa pesa tena, ila unaomba Watanzania wakuombee tu kwa sasa hivi.
Ndio.
Nini kilikusukuma kusema kitu kama kile, na kama kweli ulikisema?
Ni kweli nilikisema na narudia tena kukisema. Nikisema sihitaji msaada wa pesa kwa sababu nimepata kashfa nyingi sana kupitia pesa. Alafu kashfa zimenivunja moyo.
Mm.
Kashfa naweza kusema hata familia yangu imekuwa tofauti na mwanzo kabla ya. Kashfa imenifanya nisiwe na amani na mtu yoyote. Na kashfa mbaya katika maisha yangu ambayo nilikuwa naikwepa ni kuambiwa tapeli, kuambiwa mwizi, kitu chochote kinachohusiana na pesa.
Mm.
Kwa sababu mimi ni mfanyabiashara, kwa sababu mimi natafuta pesa, mimi ninakopa watu pesa na watu wananikopa mimi. Sasa leo hii mtu atakapozungumza kwamba tapeli, nikija hata kwako Byno utaogopa kunikopesha hela. Hata nikikwambia na shida utaona muongo.
Mm, kabisa.
Leo hii mtu akisema mimi muongo siumwi, wewe Byno unaweza ukawa na shida ukaniambia Wastara, mimi na shida, nataka kukuona, nataka tufanye hivi na hivi. Nikikwambia naumwa utaniona muongo kwa nakukwepa. Kwa sababu nini? Kwa sababu tayari yale maneno yameshasemwa kuharibu CV ya Wastara kwamba muongo haumwi, tapeli ila kwenda kufanya biashara.
Mm.
Ni vitu ambavyo binafsi vimeathiri sana saikolojia yangu mpaka sasa. Yaani sana kuliko sana, kwa sababu sikuwahi kupata comment ya namna hiyo, lakini sasa hivi imekuwa nikiposti chochote lazima zitakuja comment za namna hiyo, iwe moja au mbili.
I see. Tapeli, mwizi,
Umekaa hivi, ushapona, umeposti kama mtoto ndio ulienda kumzalia India, ulienda kuenjoy.
ulienda kumzalia I see.
Ukiposti picha, sasa hivi umependeza kwa hela ya michango hata.
Kwa hiyo
Kwa hiyo
hawahitaji kukuona ukiwa na furaha sasa maana.
yeah, of course sasa hata kama kweli nina shida ambayo inahitaji pesa, mimi sina wala familia yangu hawana, Mimi niko tayari, niko tayari nijifungie ndani.
Mm. Ni ngumu tayari.
Yani tunasema kufa kiofisa na tai shingoni, kwamba nife pasipo kuchukua shilingi ya mtu yoyote.
Yeyote, okay.
Ya, kwa sababu haikuchukuliwa kama mimi nilivyoomba msaada.
Mm.
Imechukuliwa tofauti kwa ajili ya mtu mmoja tu ambaye aliweza kutengeneza matabaka. Hata wale waliokuwa wananipenda pengine wengine walijigawa kwa sababu ya zile kauli, kwa maana kila mtu ana akili yake.
Mm.
Wengine wana vichwa vikubwa lakini maboksi kichwani hamna kitu. Kwa hiyo wanapoambiwa neno, yani kama mtu anabebeshwa, yani amebebeshwa mzigo, anapandikizwa.
Anaichukulia hivyo hivyo.
Kwa hiyo yeye kila anachokisikia ndio hicho hicho, hafikirii akachambua akasema hapana, hivyo hivyo ya.
Okay.
Kwa sababu nasema hivyo, kuna baadhi pia hata ya watu walikuwa wanakuja kwenye nani, kwenye akaunti yangu, bwana mimi nilikutumia 2000, nirudishie 2000 yangu. Mwingine mimi nilikutumia 10,000.
Baada ya Mange kuposti
Sasa vitu kama vile, wakati nina shida serious, alafu mtu anasema hivyo, ninawauliza tu swali, ulishawahi kuumwa?
inakera. Kabisa. Mm.
Ulishawahi kufiwa? Ulishawahi kukaa na mtu anayefanana na mimi? Ulishawahi kupitia matatizo? Unajua nini maana matatizo?
Mm.
Basi kama unaamini mimi nimeomba 2000, kwa hiyo sina uwezo wa kuirudisha kwa sababu hiyo 2000 siwezi kuipata.
Na matatizo tayari.
Kwa sababu nina matatizo nahitaji 2000. Kitu ambacho unatakiwa wewe amini tu kwamba sana matatizo.
Okay.
Kwa hiyo watu wengi waliokuwa wananifuata inbox, hususan waliokuwa wanatumia namba yangu, na nilipokuwa nikiwaeleza, nashukuru Mungu wote walikuwa wanaelewa, kwa sababu walikuwa wanaongea na Wastara uso kwa uso. Sasa siwezi kuwafikia Watanzania kuwaeleza kwamba ni kweli nilikuwa na matatizo au hivi na hivi, lakini wamenipa taswira mpya.
Kabisa.
Sasa na mtu ambaye aliyelala na macho yake akaamka kipofu, ndio mimi.
Okay.
Yani ni ugonjwa wangu umenifanya niwe mtu mwingine kabisa yani.
Mm.
Yeah.
Na ukufikiria kwamba labda siku mtafute Mange umuulize kipi hasa kinaendelea mpaka kuyafanya yote haya mbali na siasa.
Yeah. Yani kwa sababu mimi ni mwanamke na ninapambana kuendesha maisha yangu pamoja na familia yangu. Sometimes mtu anaweza kafanya vile anavyofanya Mange kwa sababu ana tatizo la psychology. Anahitaji faraja, anahitaji kuwa na watu karibu, alafu hana.
Mm. Okay.
Ya, alihitaji kufika sehemu fulani afanikiwe, hakufika.
Hajafika. Mm.
Kwa hiyo zile stress anazichanganya, mwisho wa siku anaamua kuandika chochote anachokisikia au kuamua kwa yoyote. Kwa sababu hata yeye followers hakuwa nao wengi, lakini alipata followers baada ya kuanza kushambulia watu.
Kwanza kuposti.
Kila mtu ambaye anamuona yeye saa yake anamshambulia. Kwa hiyo yeye anaishi kwa namna hiyo. Pengine kutukana watu na kusema watu vibaya ndio faraja yake. Kwa of course ninalifikiria kuonana naye, nimuulize swali anajisikiaje.
Okay. Mkakaa mkaongea.
Ya, yani naweza kukaa naye vizuri sana kwa sababu katika maisha yangu nimekaa na maadui zangu zaidi hata 20.
Okay. Mm.
Kwa hiyo Mange kwa alichokifanya ni kidogo sana ambacho kumkabili sio issue kama yupo na ninamuona. Ni easy sana na naweza kukifanya hicho kitu unatamani kitokee siku moja kabla sijafa wala kabla yeye hajafa.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya WAJUE TV. Asanteni.